Angalia show ya fungua mwaka hapo ambayo ilipigwa na Mr. Mbuzi la Mambuzi ambayo ilikuwa kule Qatar. Amezungumzia hii kama yeye kwenye peji zake zote, amesema kwamba hatowahi kutokea msanii wa hapa nyumbani kwenu akafanya show kubwa kama hii ambayo nimeifanya. Labda ungemjibu kwa lipi?
Cha kwanza ni kitu ambacho hakifahamu. Pale hakukuwa na show, pale ilikuwa kama vile ni kusherehesha bro. Show ilishakafanyika.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hello everybody. Ebane, sio mwingine utambwa kamera, niko na director M na hapa ni media yako janja Sadi TV. Niko si ufanye kusubscribe, kushare, kulike na comments. Utakuwa umeishi na sisi kijanja sana, afu utakuwa umeishi kama familia. Ebane, sijakuacha kinyonge siku ya leo, nimeamua kutembelea kwenye sekta nzima ya music ya hapa kwetu, na siko na mwingine, niko na Young Fix. Kama unavyofahamu, unavyomuelewa, unavyomjua wewe kama wewe shabiki wa mziki wa hapa nyumbani kwetu. Nimeamua siku ya leo tuzungumzie kidogo mambo ya music na maendeleo ya koje hata ya kifamilia tujue, kwa sababu hao ni wasanii wetu ambao tunawafuatilia sana, na ukiangalia msanii ni kama kioo cha jamii, wengi wanakopi mambo kutoka kwa wasanii watu kama na hawa, au sio? Tubonge nao kidogo leo tufahamu mengi kuhusiana na life yao ya kawaida, life ya music pia siku ya leo. Ebane, sijakuacha bure na nitoe ushauri kidogo upande wa kina dada ambao au nipitishe kwanza kidogo, nitakuja kuirudia baadaye kwa sababu mambo yatakuwa mengi ya kuzungumzia siku ya leo kwenye exclusive interview ya leo na Mr. Young Fix. Ebane, mambo vipi?
Shwari blaza mzima.
Ya mzima uko poa.
Shukuru Allah.
Hebu take kwanza hiyo 5 kwanza.
Sorry nimekupa kushoto, naona nimeshikwa.
So mbaya, naona uko na kijana hapa anakusumbua sumbua sana. Okay, bane, ulisema uko salama kabisa.
Mimi mzima wa afya kila kitu.
Familia haijambo.
Naye yuko fresh.
Okay. Labda nianze kidogo na nianze juu. Kwa nini bro waga unapendelea sana kuishi na hizo nywele zako hizo ndefu ndefu kama za kwangu hivyo, usiamue kuachana nayo na kuingiza style nyingine ya msuko kama vile akina Diamond anavyofanyaga? Diamond aliwahi kuweka hizi, lakini muda mfupi akaamua kubadilisha, akasukwa, baada ya kusukwa akatoa, akakaa kwanza Mr. Tupac, hadi sasa amebadilisha style ya kuweka nywele.
Mimi cha kwanza sipendagi usumbufu kwenye nywele, yani mimi mambo ya kusuka naona kama ni usumbufu kichwani mwangu. Yaani nizunguaga sana nikisuka mara kichwa kinauma, yani mara kuvumua hivi, kwa hiyo inanipa mtihani kidogo kwa upande wangu mimi.
Kwani kwa hizi za kusokota sokota zikupatiaje changamoto?
Amna, mimi waga sisokoti nywele. Nywele zangu tu zenyewe ndo zimekaa kimtindo, nikaamua niziache kwanza. Zikae jinsi zinavyotaka zenyewe. Yeah.
Labda tukiachana na hayo tuingie upande mzima sasa kwenye lebo yetu ile si Banaponga. Ha? Ya Banaponga na nadhani. Naona upo kimya, hujafikiria kuachia kazi yako wewe kama anavyofanya 4B.
Ya mimi kizani kipindi na shoot niliwahi kupiga story na wewe nikakwambia kwamba tutafunga mwaka. Mimi kwa upande wangu nafunga mwaka kwa Follow Bugatti, maana ameshirikisha, ila funga mwaka itakuwa ya kwangu na mimi. Ikiwezekana itakuwa nimemshirikisha au sitamshirikisha, majaliwa. Kwa hiyo ikiwezekana leo mida saa 4 usiku nitapost, yani challenge TikTok, tunaanza challenge TikTok, gadi ya kiblesi zikienda tunatafuta mambo ya kushoot video. Ya, maana audio nzima imeshakuwepo na imeshakuwa kwenye mpangilio wa kuposti. Yeah.
Labda tuanze hapo hapo kwa upande wa Follow Bugatti. Ukiangalia kwa wasanii wetu wakubwa hapa nyumbani hivi karibuni walikwenda kufanya tukio ambalo ilikuwa kama vile wameagana. Tukio la mke wa Nyago kwenda nyumbani kwao. Afu vile vile mke wa Follow naye akaamua kufunga vya kwake akaenda nyumbani kwao. Lakini tukiangalia upande wa Nyagoman tayari mke wake amerudi. Ila upande wa mke wa Follow ndo tuseme amekwenda mazima au vipi?
Mimi masuala ndio bro sizini sana. Yani au kama uko kwa nioji ho na vya kwangu. Yani ukisema masuala ya ndoa, sijui ndoa hivi na ndoa hivi, hivi vitu havinihusu mimi. Masuala ya ndoa sio wagisingilia. Yani unaona mimi nizungumzie ndoa ya mtu no. Hapana.
Okay, labda kwa upande wa mashabiki wa True Music na Banaponga kwa ujumla wanasema ya kwamba kwenda kwa mke wa Follow kwao wao wanachukulia kama kiki. Na wewe kama mwanafamilia wa Banaponga na mke wa Follow ukiangalia kama shemeji yako hivi, ya labda ungewatoa hofu kiasi gani mashabiki kwa kuzungumzia kwamba ni kiki?
Cha kwanza mke wa Follow yeye yupo humu. Hayupo nani kambini no. Hayupo sehemu nyingine tofauti na kambini.
Kwa masuala ya makiki hayo yashaga pitaga na muda, yani kusema sema kazi ili ufanye kiki no havikuwagi tena hivi bro. Yani hapa kiki tumeachia watu ambao bado wanajitafuta. Si unajua tena kwenye kazi ni mambo mengi, ukifanya kitu fulani ukishakuwa mtu mkubwa lazima watu wataongea vitu vingi, kwa ni hivyo tu. Lakini masuala ya kiki no hayapo tena.
Okay, asante sana. Pia vile vile wewe ni msanii na ukiangalia kwa wasanii wakubwa ambao wamefanya mengi makubwa hapa nyumbani kwetu, Young Fizz huwezi ukaachwa. Tupende kuzungumza na kupiga story na wewe kidogo, tugusie sekta ya show kali na kabambe ambazo zimefanyika hapa nyumbani kwetu Nyarugusu. Unaambiwa kazi bila upinzani kazi haiendi. Cause kwa kila kazi lazima iwe na changamoto zake na wapinzani wawepo. Ukiangalia show ya fungua mwaka hapo ambayo ilipigwa na Mr. Mbuzi la Mambuzi ambayo ilikuwa kule Qatar, amezungumzia hii kama yeye kwenye peji zake zote, amesema kwamba hatowahi kutokea msanii wa hapa nyumbani kwenu akafanya show kubwa kama hii ambayo nimeifanya. Labda ungemjibu kwa lipi?
Cha kwanza ni kitu ambacho hakifahamu. Pale hakukuwa na show, pale ilikuwa kama vile kusherehesha bro. Show ishakafanyika, tuseme pale ni kama vile kusherehesha. Tukisema masuala ya show ni vitu ambavyo vishakapita na muda, tushakavifanya na tukipenda hapa kambini ngizana tutafanya tukio yote ya mashow, ya sijui ya masherehe nini. Ya of course. Kwa sisi tushakafanya mashow mengi makubwa, so haya ya kwake. Na tena so ti mashow ya show ya siku moja tunafanya show, baada ya siku mbili tunaingia kwenye show nyingine. Baada ya siku mbili tunaingia kwenye show nyingine. Kwa hiyo masuala nani unakwambiaga hivi, mtoto akipewa kitu kidogo waga akipata kitu kidogo waga na maneno sana, anaongea sana, lakini anashindwa kuelewa kama mkubwa ashafanya vingi huko. Kwa sisi kuhusu na masuala ya mashow bro, show tushakafanya nyingi. Hata hivi nikikuonyesha hata kwenye simu yangu watu wanaambia turudi tena tuende tukafanye show. Kwa hiyo sisi hatupendagi kufanya vitu vya kupendelea sana kufanya vitu humu kwenye hapa ambapo tunapoishi. Lakini
Maana ukiangalia mna mashabiki wengi na mnajitahidi kuridhisha wa pande zote. Maana niliwahi kushuhudia hadi Burundi pale mliperform sana.
ya ngizani hata Burundi mwenyewe uliona. Kwa hiyo masuala ya show bro, tukipenda tukisema tu tuamue tufanye show humu kambini bro, itakuwa ni kivumbi, maana hatujawahi kufanya kitu chochote kile. Yeah.
Kwa tutaki kusema kwamba Nyagoman ajawa na show ambayo inaweza ikalinganishwa na show ambazo mmewahi kuzifanya ninyi kama nyinyi.
Ndio sisi hatujawahi kufanya show moja. Yeye kama ndio yake ya kwanza, nikizani yake ya kwanza hii, ya kwanza alimvaa masheria, ma IP sijui nini.
Nadhani hata DRC tayari amewahi kufanya show.
Lakini sasa so show kama ya kwetu bro. Show unaimbia watu nje, afu watu kama wanazunguka kama watu 10 hivi. Sherehe yake kulikuwa kama watu kama sijui walifika 500 wale, afu naye anajisifia eti amefanya show bro. Sisi tulijaza, unajua kama ushaifika sehemu kunaitwa Pisine Baraka, inaitwa Pisine. Tulijaza nzima.
Na mashabiki wenu
Tulishindana kama unamjua Kicheche, tulishindana kina Kicheche.
Yeah.
Yeah. Kesho nani siku ambayo Kicheche alipigwa mawe DRC, sisi tukafanya show kesho yake. Tunaambiwa na sisi tutapiga mawe, bahati nzuri walitulea kama ndugu, hakuna hata shida ambayo ilitokea bro. Tulifanya show kubwa. Nikizani ukiingia hata YouTube kwa channel ya True Music utaziona show zenyewe. Kwa hiyo yeye mwenyewe akiziona sijui atafanya. Kwa hiyo masuala ya mashow bro, kawaida sana.
Labda kwa kipindi hicho ambacho Kicheche alipigwa mawe, labda sababu kubwa ya Kicheche kupigwa mawe ilikuwa ni kitu gani?
Yeah, tuseme tu watu walikuwa wasioelewa. Sisi tuseme hatukuingia kwenye show yake. Sisi tulikuwa vingine, maana sisi na siku tulikuwa ni brand. Kwa hiyo tukitoka nje twende tuangalie Kicheche ni star mkubwa. Hata mimi pia nitamanigi kuenda kumuona, lakini kwa kuheshimisha brand yangu ilibidi nikae ndani ya.
Pia kwa kutoka kwako kwenda kwenye show ya Kicheche ingekuwa kama tena ingekuwa vurugu kubwa, maana mashabiki nao wa Kicheche wangetaka nao wakuone, kwa sababu wale mashabiki ambao walikuwa kwenye show ya Kicheche unakuta tena ni mashabiki wako, au sio?
Ndio, of course hii kitu ilikuwa ni kipengele kidogo. Kwa hiyo tulikaa ndani. Sisi tukuja kuhadisiwa, tukahadisiwa kama kulitoka fujo, ila kumpiga mawe. Walimwagia mchanga, maana sema kunaga mawe pale. Yaani niseme ni beach fulani hivi. Yaani kuna mchanga tu. Yeah, kuna mchanga, afu kuna stage. Yaani ni sehemu kubwa tuseme kama sidhani yaani sija humu kambini hamna ukumbi kama ule.
Hakuna ukumbi ambao tunaweza tukacompare hata Youth Center pale.
Yeah, senda ndo ndogo sana.
Yeah, of course, yani kuna vitu vingi bro naweza nikakwambia au ukaamini ambao tushakafanya. Kwa hiyo kwa achana kwa na vitu mahistoria, twende hata kwenye muziki, yani kwenye kazi. Tena kwenye kazi tena tuko mbali sana bro. Tuseme tusabie kazi ambazo zishagaenda hapa. Sijui mimi kazi yake gani ambayo ishafanya kubwa sana. Sijui. Bro, sisi tunafanya kazi za kuishi.
Kazi ambazo haziexpire.
Kuna kazi ambazo zinasemaga hizi ni kazi. Kuna enjuru, kuna bolekwa, kuna etenja, yani kazi fulani ambao unasema eti hizi sijui kama zinaweza zikapinduliwa. Kwa kuna wengine wanajitahidi kufanya kazi kama hizo lakini wanashika kumoja. Lakini sisi tunawaga tunaunganisha hata nne tunafanya. Kwa hiyo sisi ni wazoefu wa kufanya kazi kubwa, kwa hiyo ni kawaida kwetu hiyo.
Labda kwa nini Mr. Young Fix msikae chini mkajadili na kurudisha staili ile ya zamani ambayo tulizoea sana, mkairudisha kwenye maisha ya sasa? Maana ukiangalia ile style watu walikuwa wanaipokea sana na watu walikuwa wanaikubali sana, tofauti na mabadiliko madogo ambayo mmeyafanya kwenye kundi.
Oh bro, si unajua kitu kinaendaga na wakati bro. Kila kitu na wakati wake. Kipindi kile ilikuwa ni hivyo. Zilikuwa zinaenda hivyo, lakini kipindi hichi bro, sidhani kama zinaweza zikaenda. Inabidi kitu kiende na wakati. Zinaweza zikaenda kweli, sikatai. Lakini sasa kwenda kwake ni kugumu kisa nini? Kipindi kile kimeshapita. Ndio, kipindi chake kimeshapita, kipindi cha zile nyimbo, ila zitaimbiwa tu na zitafanya vizuri, God akibless.
Na nimeongea hivyo kutokana na tukiangalia mapigo ya Mr. Nyagoman, hajabadilisha style. Style ile aliyoianzisha na hadi sasa ndo bado anasepa nayo. Labda jamani, kitu gani ambacho anakifanya kikubwa hapo au anaboresha sana kiasi gani ili kwamba style yake ya kuimba isibadilike na kazi zinapokelewa vile vile walivyozoea?
Ni shida mashabiki hawaelewi tu. Yaani tuseme sanaa ya hapo ndio imebadilika sana. Kwa hiyo ukisema TV hawajabadilisha style ni uongo. Cause zamani alikuwa anaimba nyimbo no creativity, yani creativity sijui kama utaelewa, yani anaimba nyimbo tu, jua ni ikuwe nyimbo. Yani anaimba nyimbo tu imradi iitwe nyimbo. Mimi waga sikuwagi mnafiki. Anaimba nyimbo na mnasikia ya idea inaelewesha kitu fulani. Ila anapiga kwenye beat sasa za kisasa. Unaelewa? Anaenda kwenye idea lakini anapiga kwenye beat za kisasa. Kwa hiyo anabadilika, amebadilika tuseme amebadilika.
Au ndo tuseme maproducer nao wamebadilisha na mifumo ya kazi.
So eti mifumo bro. Nakwambia kila mtu kila kipindi, kila kitu na kipindi chake. Kwa hiyo yeye ndo ameamua kubadilika hivyo. Ndo kila mtu anafuata kwenye anaona kwenye bro. Ndio.
Okay, labda nitake kufahamu kitu kimoja, mwaka 2025 umejipangaje na unakujaje kivingine?
Ya mimi siwezi nikasema eti hey bro mimi nimejipanga hivi, nimejipanga hivi. Wasanii wengi wanasema eti hey, mwaka 2005 ndo mwaka wangu. Kina Rock Nation.
Tumezoea hata nanili Dayo yule aliimba kwamba mwaka huu ni wangu, au sio? Lakini baada ya kuimba hivyo akaja kuachia tena ngoma nyingine inayosema kwamba mwaka wa tano sasa hadi hata mpenzi sina. Unaona ni michezo.
Ndio maana nakwambia TV wale waliosema mwaka 2024 ndo mwaka wao, huu mwaka hauwahusu. Kwa hiyo watu wachie sisi huu mwaka wetu, kama na sisi hautakuwa wa kwetu. Cause mimi sijasema tu mwaka ndo wa kwangu. Ya God akinipa ndo nitaenda mumo hivyo.
Au tuseme tu ni mwaka wa wapambanaji, wale ambao watajituma sana ndio utakuwa ni mwaka wao.
Of course, yani ni kupambana tu. Ndio.
Labda ungetaka kuambia kitu gani siku ya leo mashabiki wa Sadi TV na watu ambao wanakukubali sana kwenye kazi zako?
Cha kwanza shukrani kwanza kwa support yao walioanza nipa toka tunaanza interview hii mpaka kwenye tunaishia. Okay, cha pili wasisahau tu kutufuatilia. Sisi ni watu wao kila siku na watazidi kuona tu vitamu. Ndio, kuanzia Sadi TV, Young Fisi pamoja na wanangu wote ambao wananizunguka. Pia unafiki tu tuache. Ndio. Ndio kabisa.
Mbona hiyo kauli kama nzito hivyo ndugu yangu?
Hamna kawaida, mimi nisema tu unafiki tu tuache. Bro, hapo kambini kwetu wasanii wengi ni wanafiki bro. Yeah.
Na pia ningeomba tuzungumzie kitu fulani. Mbona siku hizi wasanii wengi hapa nyumbani kwetu wanakuwa ile tabia akifeli kwenye game basi anakimbilia kanisani. Nikizungumzia hivyo na Naweza nikataja baadhi ya wasanii lakini sijui kama itakuwa vizuri. Labda kitu gani ambacho kinawafanya wao wakimbie kimbie kwenye game? Au ndo tuseme wamezoea kubebwa na majina ya watu fulani fulani kwenye kundi.
Yeah. Bro, unajua hapa kambini kwa kusemesha kweli, hapa kambini kuna kwa ni vipengele viwili ambavyo vinafanyaga kazi kubwa sana hadi watu wasimame tena. Kwa wale watu wakilala, watu wote watalala. Hivi si mziki wa hapo kwetu camp unaanza changamka tena. Soon utasikia tena wasanii wamejaa. Tena ukiona wamelala tena wote. Wengine ukimbilia, tuseme labda Mungu siwezi nikasema eti nao labda Mungu amewabariki. Unajua kila mtu na nani yake na neema zake. Neema ni neema, tuseme neema inakujaga tu kama ni neema zake Mungu amempa rehema eti wewe utanifanyia kazi kwa yeah, ipingiki.
Lakini kwa hilo ambalo umezungumzia kwamba wasanii muziki ukishamiri ndo wanazidi kuwa wengi, au ndo tuseme wengine wanafuataga mkumbo.
Ya cause ni mtu ambaye ulikuwa unaishi, mfano wewe mtu ambaye anaishi naye pale, afu anakuja kuniona mimi, mbona Fisi ameenda hivi? Mimi nikifanya mbona huyo ambaye nilikuwa naishi naye kila siku, mbona mimi nikifanya vile nitaenda? Cause anashindwa kuelewa kama ni kipawa bro. Yeah.
Maana ukiangalia akina nanili, akina KD Mnyama, KD Mnyama naye kwa sasa tutarajie kumuona akiwa mchungaji.
Kiki zake yule naye mchungaji wapi yule?
Azio.
Mimi namjua sana. Aweza kama mchungaji. Kiki tu of course ndio.
Bana, nisichonge sana, nisichonge sana. Unaambiwa wewe kama mwanamke, ukiwa mwanamke afu mtaani kwenu hakuna hata anayekuomba namba, mwanaume ambaye anakuomba namba au naga. Aisee, jichunguze sana, jichunguze sana cause na angalia namna gani ya kufanya mabadiliko kwenye lifestyle yako. Bana, sio mwingine kwa mitambo wa Mike wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Muya, na wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Bana, muda wote nilikuwa na Young Fix, tulikuwa tunapiga mastori mengi ya kufurahisha kama unavyoona, na muda si mrefu hapa kuna tukio ambalo amelifanya jamaa ambalo nitakuja kuliweka public hivi karibuni. Nikusihi tu zidi kufuatilia Sadi TV, utapata maumbea na maudaku mengi sana. Tukutane next day. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.